Murkomen amehojiwa mbele ya seneti kuhusiana na hali ya barabara nchini na usalama wa barabara hizo kwa wanaosafiri. Kikao hicho kimejiri wakati ambapo mvua kubwa inazidi kutatiza shughuli ya usafiri kwenye baadhi ya barabara nchini.
Waziri wa barabara Kipchumba Murkomen amefika mbele ya seneti kwa lengo la kufafanua hali ya miundo misingi katika sehemu mbalimbali nchini. Akizungumza mbele ya seneti, Murkomen aliangazia suala la mvua kubwa ambayo imesababisha hali mbaya ya barabara, huku wakazi wakiathirika kwa kukosa mahitaji ya kimsingi, kama alivyozungumzia Mohamed Chute ambaye ni seneta katika kaunti ya Marsabit.
The El Nino rains has caused havoc and devastation on our many roads, specifically in Marsabit County. People are starving to death now. There is a big problem. There is food in the next center, but because the roads are not there, people cannot access that food.
There's very little we can do to continue construction of roads. We cannot attempt even to restore the road because the rains are not over yet. What we are doing is that we appointed KeNHA to be the lead agency in terms of emergency response, even if the road is Kera or Kura.
Licha ya hayo, maseneta katika kaunti ya Kajiado wameangazia ukosefu wa matuta katika barabara, suala ambalo limechangia ajali katika kaunti hiyo, wakimtaka Waziri Murkomen kuelezea juhudi za marekebisho zilizokuwepo.
Is the Cabinet Secretary aware of the absence of speed bumps at crucial locations along the route from Imaroro to Isara in Kajiado County, particularly around market centers, schools, and near bridges, which has contributed to numerous accidents?
I wish to clarify that the ministry through Kenya Rural Roads Authority installed speed reduction measures in form of road bumps, rumble strips, speed control signage, and warning signs along the Imaroro Mashuru Isara Road project during the construction phase.
Kuchelewa kwa fidia kwa wakazi waliohamishwa kwa upanuzi na uboreshaji wa uwanja wa ndege wa Kakamega unaonekana kusababisha mgogoro kati ya uongozi wa kaunti na waziri wa barabara Murkomen. Akijibu wasiwasi wa seneta Khalwale ndani ya seneti, Waziri Murkomen ahimiza ushirikiano pamoja na uongozi wa kaunti na washikadau ili kufanikisha mchakato wa fidia.
Allow me to tell the minister that the go-round that he wants to give me with the governor, when the people are waiting to be paid, it does not require leaders to meet. We have already been to those people's homes. They have given us their consent. Their properties have been valued. Payment must be made. Minister, have you changed your mind as government?
But I appreciate the passion that with which Senator Khalwale is prosecuting this matter. It helps my ministry if it was possible that Parliament appropriates some money for purpose of that acquisition.
Waziri Murkomen aidha amepongeza serikali ya Rais William Ruto na kuonyesha kuridhishwa na hatua ambayo wizara yake imechukua kuboresha sekta ya uchukuzi. Virginia Mutheu, Runinga ya KU.